Serikali imeandaa minara zaidi ya 30 ambayo itasaidia kupunguza changamoto ya mawasiliano katika kata ya Gendambi iliyopo wilayani Hanang' mkoani Manyara, ambayo ilikumbwa na maafa ya mafuriko na maeneo mengi ya mkoa huo. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nauye wakati alipotembelea eneo la Gendambi wilayani Hanang' mkoani Manyara lililoathirika na maporomoko ya mawe na matope. Aidha, Mheshimiwa Nape ametoa pongezi kwa waandishi wa habari kwa kazi kubwa walioifanya katika kipindi chote cha maafa na kudai kuwa vyombo vya habari vimefanya kazi kubwa kwa kipindi chote ambacho wilaya ya Hanang' ilikumbwa na maafa hayo. Kwa upande wake, diwani wa kata ya Gendambi Daniel Hando ameishukuru wizara hiyo kwa kuahidi kutatua changamoto ya mawasiliano ambayo imekuwa ikikwamisha shughuli za kimaendeleo na maisha ya kawaida. Jina langu ni Raymond William na hii ni Revival FM.
Tathmini inaonyesha mkoa wa Manyara ni katika mikoa ambayo bado kuna changamoto za hapa na pale, hasa vijijini, za huduma za mawasiliano. Na hii imetokana na kwamba mkoa huu una milima mikubwa. Kwa mfano ukiweka mnara hapa, ile nguvu yake kuvuka baadhi ya milima ya eneo hili imekuwa ikisumbua. Kwa hiyo tumeleta minara, Rais alitupa minara karibia 758 kuisambaza nchi nzima. Mkoa wa Manyara tumeleta zaidi ya minara 32 iko katika hatua mbalimbali za kujengwa, lakini leo nimekuja na nimemthibitishia mkuu wa mkoa, amenieleza baadhi ya maeneo ambayo yanasumbua. Tuna minara mingine 600 na kitu Rais ametupatia siku chache zilizopita. Tutaleta kwa wingi eneo la mkoa wa Manyara na hasa yale maeneo ambayo kwa kweli wako watu wanafanya uzalishaji, lakini na kwenye maeneo ambayo miundombinu kwa mfano ya usafiri inapita, ili watu wanapopata madhara au wanapopata shida kwenye shughuli zao za kila siku waweze kuwasiliana. Dunia ya leo mawasiliano ndiyo maisha. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba tunaleta minara mipya Manyara ili tuhakikishe mwaka huu sehemu nyingi iwe imepata huduma za mawasiliano. Kuna baadhi ya maeneo kuna minara, lakini nguvu ya ile minara sio nzuri ya kutosha. Tumepewa fedha na Mheshimiwa Rais ya kuongeza uwezo wa minara zaidi ya 300 na kitu. Katika hiyo 388 nadhani iko minara ambayo tutaiongezea uwezo katika mkoa wa Manyara na Hanang na Katesh na maeneo yake na kata zake, na hasa zile zilizoathirika zikiwa moja ya maeneo ambayo tutaongeza uwezo wa minara. Kwa hiyo nitoe wito hasa kwa makampuni yanayotoa huduma. Unajua kwamba tutapoongeza uwezo wa minara hii na tutakapojenga minara hii na miundombinu mingine ya mawasiliano, watu wanahitaji kuwa na vifaa vya kisasa vya kutumia miundombinu hiyo. Kwa hiyo nataka kuchukua nafasi hii kutoa wito kwa makampuni ya simu yalete utaratibu wa kuwakopesha wananchi zile smartphone, simu janja, simu za kisasa, ili miundombinu hii itakapoboreshwa wananchi wawe na uwezo wa kutumia. Sababu leo mwananchi wa kawaida, na hasa hapa ambapo watu wameathirika, kutoa fedha 300,000 400,000 kununua simu sio jambo rahisi. Lakini tukitengeneza utaratibu wakapata kwa bei ndogo na halafu wakaweza kulipa hata kama ni kwa mwaka mmoja, miaka miwili, tutawasaidia wananchi wetu waendelee kutumia huduma bila kuathiri maisha yao ya kawaida. Wizara yetu ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, watu wetu walikuja site hapa wakiongozwa na wanahabari ambao kwa kweli walifanya kazi kubwa na nzuri ya kuhabarisha Watanzania, ya kuhabarisha dunia. Na niliona mwenyewe wanahabari wengi waliingia mpaka kwenye matope, wengine walikuwa wanafanya kazi za kuokoa, lakini pia kueleza hali halisi iliyotokea na kuifanya nchi itulie. Kwa hiyo nimekuja kutoa pole kwa matatizo yaliyotokea na kukagua na kuona sasa baada ya kazi iliyofanyika ya kurudisha, ya kuokoa, ya kusaidia waathirika, lakini na kujaribu sasa kurudisha maisha ya watu katika hali ya kawaida, tunaendeleaje kutoka hapo? Kwa hiyo pamoja na kutoa pole kwa wale ambao wamepoteza maisha, wale ambao wameathirika, nimeambiwa bado wako watu wawili hospitali wanaendelea na matibabu, wale ambao mali zao, Zilipotea. Nimekuja kutoa pole, lakini kuwashukuru taasisi ambazo nazisimamia kiongozwa na wanahabari kama nilivyosema, lakini tunayo makampuni yanayotoa huduma za mawasiliano kama makampuni ya simu wakisimamiwa na TCRA na wengine. Kwanza kwa namna ambavyo waliendelea kutoa huduma, lakini kwa michango yao. Mtakumbuka makampuni ya simu kwa mfano yalichanga zaidi ya milioni 240 kuja kusaidia, na wengine wakaendelea kuleta vifaa mbalimbali kuona namna ambavyo tutawasaidia wenzetu walioathirika. Na huo kwa kweli ni ubinadamu, ni uungwana na ndio Utanzania wetu.
Mimi nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunusuru jambo hili likarudia hapa lilikorudia, japo imegharimu maisha ya watu, lakini naamini ilikuwa ni mapenzi yake. Nichukue fursa hii adimu kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kulichukulia jambo hili kwa uzito wa aina yake. Ni rais wa aina yake. Wananchi wangu wamefarijika sana, mali zao zilizopotea wamepewa kwa asilimia kubwa. Watu wanakula, wanavaa na wanasubiri makazi mapya ambayo naamini rais wetu kwa jitihada za serikali yake wanapatiwa katika maeneo ya Warret. Ninaamini kama diwani wananchi hawatapata nafasi, nitumie fursa hii kupitia vyombo vya habari kumshukuru Mama Samia kwa niaba ya wananchi wa kata ya Gendambi. Hakika tumeona mkono wako, sisi tutakuombea uishi miaka mingi kama kobe. Niseme asante sana mama, wananchi wameona mkono wako, serikali imehamia hapa, mawaziri, mkuu wa mkoa wetu nimshukuru sana, DC wetu nimshukuru, mheshimiwa mbunge na chama kwa ujumla. Lakini naamini hao wasingefika kama sio kauli ya Mama Samia na rais wetu Elena mapenzi makubwa na Watanzania. Ni rais wa aina yake, sisi tunashindwa namna ya kumshukuru. Leo nitumie nafasi kumshukuru kilugha kabisa Mama Samia Naslo Ale Mungisugi. Sisi Wairo kwa makabila yetu Kibarbe tunasema asante sana, Mungu akubariki. Naslo Ale Mungisugi, wengine watasikia na wataelewa.